Nadhani zungumze kujinasua nafsi zilizonaswa. Kuna kitu ambacho kinaitwa soul tie. Amen. Nafsi kunaswa ama roho ya mwanadamu kunaswa, na ni kitu cha muhimu sana kwa kanisa kuelewa, na kuna mambo machache nataka niyaseme hapa. Damu ya Yesu ina kazi nyingi. Nilikuonyesha namna ambavyo damu ya Yesu inaweza kusafisha ama kutakasa moyo, na nikakuonyesha katika Agano la Kale wa Daudi anaposema unioshe kwa hisopo, ana haki ya kusema hisopo kwa sababu damu ya Yesu ilikuwa bado haijaachiliwa. Sema amen. Lakini katika Agano Jipya unaposimama na kuomba na kusema nioshe kwa hisopo, you are praying right, but in a wrong way, kwa sababu kazi ya hisopo imekuwa substituted. Amen. Katika Agano Jipya na kitu kinachoitwa nini? Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina uwezo wa kufanya kazi ambayo hisopo ilikuwa inafanya. Sema amina. So tunaposema utakaso kwa sehemu kubwa tunamaanisha nini? Kupitia damu ya Yesu. This is very important. Na ninapokuwa nazungumza siku ya Jumapili utanielewa, kuna maeneo ya muhimu sana: moyo, roho ya mwanadamu na nafsi ya mwanadamu, na zaidi ya yote hata mwili wa mwanadamu. Sasa leo nataka nizungumzie kidogo namna ambavyo damu ya Yesu ina uwezo wa kunasua nafsi zilizonaswa. Amen. Tuko pamoja? Sasa watu wengine nitakapokuwa nafundisha ndio watagundua ya kwamba kumbe na mimi once upon a time or even now nimenaswa, ama bila kujua ama kwa kujua. Bwana asifiwe sana. Sema amina ifike huku. Haleluya. So damu ya Yesu ina kazi nyingi, na acha nitaje hizi chache. Damu ya Yesu Kristo inaongea upatanisho. Inaongea upatanisho. Unajua maana upatanisho? It's a reconciliations. Damu ya Yesu inaposimama katika ulimwengu wa roho, kazi yake kubwa ni kupatanisha. Na kumbuka hatuwezi kusema kupatanisha kama hatuna mahasimu wawili. Amen. Inazungumza upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu wake. Sema amen. Sababu ya Yesu kufa msalabani na kuimwaga damu yake, moja kati ya kazi ya damu ya Yesu Kristo ni kuwapatanisha watu na Mungu, ni kuzungumza kitu kinachoitwa upatanisho. Bwana asifiwe sana. Let me say this. Tangu siku ya Yesu amekufa msalabani, damu yake ikamwagika, Mungu hana uadui wa kudumu na mwanadamu. There is no any strong enmity between God and a man because of the blood of Jesus. Wangapi wananielewa kitu nasema? Kama unanielewa punga namna hii. Before that time uadui huo ulikuwepo. Hiyo separation ilikuwepo. Sababu ya Yesu kutumwa kupitia damu yake, anasimama kuita kitu kinachoitwa nini? Upatanisho. It's a reconciliation. Walifarakana Mungu wapi? Pale Edeni. Mwanadamu in nature, yeyote anayezaliwa na ikiwa hakumkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, ana ugomvi na Mungu. Hawajanisikia ninachosema. Kama unanisikia sema amina. Kama una ndugu zako ambao hawajaokoka na hawajamkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, you just know they have a serious battle with God, serious enmity. Na ndio maana unapaswa usimame na intercede. Do you know hakuna atakayeingia mbinguni kwa matendo yake? Yeyote anayetaka kuingia mbinguni lazima apite njia ya Kristo. Biblia inasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima, mtu hataenda kwa Baba ila kwa njia mimi. Am I communicating here? Kuna watu wananisikiza kitu nasema. Mwambie jirani yako, tangu damu ya Yesu imwagike, hakuna uadui wa kudumu kati ya mwanadamu na Mungu. Wangapi wameidaka hiyo? There is no that permanent enmity. So there is power of reconciliation through the blood of Jesus. Kuna nguvu ya upatanisho kupitia damu ya Yesu. You will never as a human being to have a serious enmity with God.
Haiwezekani ukawa na uadui na Mungu kwa sababu damu ya Yesu imesimama. Sikiliza, haijasimama wakati uliopita, ilisimama wakati ule, inanena mema hata sasa. Masura bashata rabosika. Haisempo pamoja na mimi. Specifically we preachers, we need to understand this. We need to understand it very powerfully. Sijui kama umedaka hii. This is very powerful. There is no any man who has a strong enmity with God because of the blood of Jesus. Inanena mema, inazungumza upatanisho. In fact, hiyo damu ya Yesu imezungumza kusamehewa hata hao wanaotenda dhambi. Wanachotakiwa kuja ni kukiri na kukubali msamaha ulioachiliwa Kalvari. There is no strong enmity when the blood of Jesus is involved. Hallelujah. Now, namba mbili, damu ya Yesu, hivi nitavisema vizuri kidogo kwenye nyakati zinazofuata. Damu ya Yesu Kristo inaongea msamaha. Kuna tofauti ya kuzungumza upatanisho na kuzungumza msamaha. It speak forgiveness. Kinachomfanya Mungu awe tayari kumpokea mwanadamu ni damu ya Yesu. Kinachomfanya Mungu amsamee mwanadamu ni damu ya Yesu. Kinachosababisha Mungu aachilie mwanadamu na maovu aliyoyafanya na dhambi alizozifanya na vitu vingi ambavyo ameenda kinyume navyo ni damu ya Yesu. Inafungulia kitu kinachoitwa nini? Msamaha. In fact, wanadamu wote unaowaona pale wanaishi huko duniani, Yesu Kristo alipokufa kwa ajili yao amewaachia msamaha wa bure. Wanachotakiwa ni kukimbilia msalaba, to confess Jesus Christ and for them to be forgiven. Sema amina kama unanielewa. Namba tatu, nataka uelewe hii. Kumbuka nimekwambia moja, damu ya Yesu inaongea nini? Upatanisho. Oh, this is very powerful. Na hakuna adui wa kudumu kwa sababu damu ya Yesu ipo. Yaani sawa na uende mahakamani na una uhakika wa ushahidi. Ushahidi wa damu ya Yesu ni wa muhimu sana, hasa tunapokuwa labda tunaongelea mambo ya magereza ya kiroho. Do you know, kwa damu ya Yesu hakuna mtu ana uhalali wa kufungwa. Am I communicating with the people here? Ukielewa siri iliyo katika damu ya Yesu, kuna magereza utayakata mwenyewe. You never say Jesus come and break it. You break it yourself. Hakuna mtu ana uhalali wa kukaa kwenye kifungo. Namba tatu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inasafisha baada ya msamaha. Sasa kuna watu wengi wanajua kusamehewa, lakini hawajui kuna kusafishwa baada ya kusamehewa. Ndio maana nilikwambia hiyo kanga uifiche mbali, maana inakupa joto. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu ina nguvu ya kumsafisha mwanadamu. Haleluya. Come you see na losene, Jesus blood can set you free. And I know, yes I know, Jesus blood can set the sinner free. And I know. Damu ya Yesu inamfuta kahaba, inamfanya mhubiri wa Injili, a completely prostitute, na anakuwa ni piwa kana kwamba hajawahi ishi maisha ya kikahaba. That's the power in the blood of Jesus. And I know, yes I know, Jesus blood.
Make the vilest sinners clean.
Damu ya Yesu ina uwezo wa kumgeuza jambazi ikamfanya askofu, mtu mwenye heshima tena, akasafishwa na hatia yake isiwepo wala isitajwe tena. Damu ya Yesu ina uwezo. Kuna watu wamesoma sayansi hapa, wanajua namna ambavyo Kuna vitu kuna kemikali ambazo zinaweza kubadilisha kitu hata hicho cha bluu kikageuka kikawa cheupe. Damu ya Yesu ni zaidi ya kemikali zote unazojua. Ni zaidi, haijalishi una uchafu ya namna gani. The blood of Jesus Christ, damu hii takatifu ya Yesu ina uwezo wa kukusafisha kabisa. What I want to know, after your forgiveness there is another step. Na si watu wote wanajua ya kwamba baada ya Mungu kusamehe, you need to apply the blood of Jesus to wash away. Niliwahi kuwafundisha hapa, toba inakuja na zaidi ya msamaha. Do you remember? Watu wengi wanafikiri unapotubu Mungu anakusamehe tu. There is beyond it. Kuna zaidi ya hapo. Ikiwa kama yale uliyoyafanya yana madhara. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Na in fact you need to understand, kila dhambi ina penalty. Iwe agano la kale ama agano jipya. So when we involve the blood of Jesus, it is when now the blood of Jesus wash away. Inafuta kabisa. Okay, twende, nitasema wakati mwingine. Twende, twende, twende. Damu ya Yesu inafuta. Ehe, ya kwanza inasafisha, ya pili inafuta kabisa baada ya msamaha. Inafuta nini? Mashtaka. Niliwahi kuambia hapa, shetani ana shida. Anapoitwa moja kati ya siri sifa ya shetani anaitwa mshtaki. Sasa unisikilize. Sifa ya ushtaki wake huwa hana shida umesamehewa ama hujasamehewa. Shetani atakushtaki umetenda au hujatenda, umesamehewa ama hujasamehewa. Hana shida na kusamehewa kwako. Na ndio maana kuna watu wengine hata wanapotubu wanajikuta hukumu zinaendelea kuwepo. Do you know why? Because it's a work of Satan to stand before you and to prove you have not been forgiven. Now, nitaka nikuonyeshe hivi vitu vinne hapa vya muhimu, kwa sababu nataka niguse uwezo wa damu ya Yesu katika kukomboa nafsi zilizonaswa. Na sitaki kutumia neno spirits. No, nataka nitumie neno a soul tie. Unanisikia kitu nasema? Yeah. Na wengi hapa ni wahanga wa hivyo vitu. Kuna watu mko hapa huduma zenu zinaharibika kwa sababu ya kitu inaitwa soul tie, nafsi zilizonaswa. Kuna watu mko hapa ndoa zenu zina shida leo kwa sababu ya kitu kinachoitwa a soul tie. Kuna watu mko hapa ofisi zenu zina shida kwa sababu ya kitu kinachoitwa soul tie. Umeshahamia ofisi nyingine lakini una miss ofisi uliotoka. Wangapi wananielewa kitu nasema? Umetoka huko siku nyingi, you are no longer there but you are here now. Wengine walishaolewa na wanaume wengine but roho zao bado ziko kwa wanaume wengine. Their spirit, they are far away from that place. Wala hatuogopi kusema na nyinyi mkiwa mmekaa hapa. Wengi hapa yamkini huko umekuwa hadi mzee lakini bado you have what we call a soul tie. Wengine wako hapo wanateseka na biashara zao kwa sababu ya kitu kinachoitwa a soul tie. Is until how we know the blood of Jesus, damu ya Yesu inaweza kuingilia kati na kuikomboa hii nafsi iliyonaswa katika ulimwengu wa roho. Naomba nikwambie hii ni ya muhimu sana. Dhambi za wanadamu kama nilivyosema last time vinaathiri utu, si ndio? Lakini nataka ukumbuke pia kila dhambi za wanadamu zinaathiri maeneo matatu ya muhimu sana. Dhambi huathiri roho. Haleluya. Roho ya mtu. Kwa nini inaathiri roho? Inaathiri roho kama alama ya kuathiri ibada ya mtu. Ibada zinatolewa rohoni, sio mdomoni. Ndio maana Yesu akasema saa ipo na saa yaja, wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na katika kweli.
Where is the worship come from? It come from you are soul. It come. Inatoka kupitia rohoni mwa mwanadamu. So dhambi, moja ya kitu dhambi inafanya, mwanadamu anapoanza kujihusisha na kitu kinachoitwa dhambi, ama kwa kujua ama bila kujua, sehemu ya eneo inayoathirika haraka ni roho ya mwanadamu. Na ndio maana ukisikia watu wanapoteza ile shauku ya kumwabudu Mungu, shauku ya kumtafuta Mungu, kwa sababu moja ya eneo ambalo dhambi inaathiri roho ya mwanadamu, roho yake. Kama umewahi kufanya dhambi na ukawa ndani ya kanisa, utagundua moja ya kitu kinakatika haraka ni shauku ya kumfuata Mungu. It must cut off. Ukiona hiyo nguvu bado unayo, wewe ni komando. Hallelujah. Say commando. Na ndio maana hii roho namaanisha nini? Mahali ambapo ibada zina flow, roho, maombi yanakatika. Kwenda kanisani kuna katika, na hata ukienda you'll be as a good dozer. Amen. Wale watu wanao toroli, si unalifahamu toroli? Toroli huwa aliendagi mpaka lisukumwe. Amen. Kwa hiyo utakuwa ni wa namna hii, wasipokupitia uendi, wasipotoa zoni, gari ya zoni uendi. Roho yako imekuwa ni sawa na toroli. Haleluya. Yaani lazima uwe na mtu wa kukufanya namna hii. Haleluya. Ehe. Unaona, haezi kujiendesha yeye mwenyewe. Unanielewa? Angekuwa anaendelea kutembea ningemwambia hujaelewa ninachomaanisha ni nini. You cannot move alone because roho yako tayari imeshanajisika. Ile hali ya muunganiko baina yako na Mungu is already be distorted. Imeshaharibiwa. Dhambi inaenda kwenye eneo linaloitwa nini? Roho ya mwanadamu. Hata kama alikuwa anaimba kwaya, bidii yake inakatika. Ile push rohoni haipo tena. Hata kama alikuwa anampenda maombi, ile hali inakatika, kwa sababu dhambi inaathiri sehemu moja wapo ya roho. Sehemu ni roho ya mwanadamu, roho yake. Kwa nini roho? Muunganiko baina yake yeye na Mungu. Muunganiko wa wewe na Mungu hauko mwilini. Muunganiko wa wewe na Mungu upo roho, kwenye roho yako. Na ndo maana kitakachokutana na Mungu si huu mwili. Baada ya kifo huu mwili utafukiwa. Najua ulivyo mzuri, najua unavyoupenda, najua ulivyo mweupe, najua ulivyo mnene, najua namna unaupenda hiyo sura yako na unaiangalia kwenye kioo. But I'm telling you, huo mwili ulionao, kuna siku hii ardhi itaumeza kama Bwana atakuwa hajaja. Usishtuke wala usikimbie. That's our destination, all of us. If God will never come immediately, hiyo itakuwa mwisho wetu. Mungu muunganiko wake na wewe upo kwenye roho yako. Na leo nitakuonyesha wokovu unaopokea, eneo la kwanza linaloathirika na kitu kinachoitwa wokovu ni roho ya mwanadamu. Alafu inafuata nafsi ya mwanadamu, alafu inafuata mwili wa mwanadamu. Utagundua kwenye roho ni kazi ya Mungu, kwenye mwili na nafsi is your work plus God. Hawajanisikia? Wangapi wamesikia nilichosema? Punga mkono wako namna hii. Nimesemaje? Kwenye roho, kwenye nafsi. Yes, yes, yes. Ni kazi yako na Mungu. Roho, kwenye roho huwezi kumuhusisha. We ni kumkiri tu na kumwamini, alafu anaibadilisha roho yako. Kwenye nafsi you have something to do. Kuna mahali hata Daudi ulimsikia anasema, e moyo wangu amka. You have to tell yourself arise. Saa zingine nafsi yangu amka. Kuna saa zingine uiambie nafsi yako, kwa nini, kwa nini, kwa nini kuishi namna hii? Kwa nini kuwa namna hii? I need changes. I need changes. Umejikuta kwenye maisha unajisikia na unatakiwa ubadilike. Anabadilika. You feel like yourself. Unaongea sasa na nini? Nafsi yako. Grace, can you change? Ndipo mwili nao unaitika. You respond it.
Dhambi inaathiri maeneo matatu, na haya maeneo matatu ni hatari sana. Moja, inaathiri roho ya mtu. Ya roho ya mtu, roho ya mtu. Ukiona watu huko barabarani wanakutukania wokovu wako, wala usiwe na adui na watu hao wote, dhambi imeathiri roho zao. Hawaoni sababu ya kumtafuta Mungu, hawaoni sababu ya kuomba, hawaoni sababu ya kufunga. Sasa nashindwa kuelewa, wewe unakwazika na nini na mtu ambaye roho yake iko mbali na Mungu, haiwezi kukubaliana na unachokifanya? Sijui kama umenielewa kitu nasema. Roho yake imetengwa na Mungu, itakuungaje mkono? It will challenge you. Ni mpaka na yeye neema itakapofunuliwa kwake, alafu utaona na yeye anakuwa ni sehemu. Wengi hapa mnajua, na nyie mlikuwa wapingaji, wapinzani wakubwa tu, lakini umekaa hapo kama uliwahi kutoka mbinguni umeshushwa. Haleluya. Wangapi walikuwa wapinzani wakubwa lakini Yesu amewasaidia? You see this sense, eh? Sasa unajua kuna saa watu wakiokoka wanasahau walipotoka na wanasahau karakta walizokuwa nazo, na hii inasababisha wao wabaya kuliko walivyokuwa hawajaokoka. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Inawasababisha wao wabaya, kwa sababu kuna watu hawakutukana wewe, hawakukasirikia wakati unawatukana, lakini kuna watu leo umewafanya wewe prayer point, umewafanya maadui zako, unasema wananipingaga sana hawa. Roho ya mwanadamu inaathiriwa na kitu kinachoitwa dhambi. Namba mbili, nafsi ya mwanadamu. Nimekuambia kwa nini roho? Kwa sababu ni sehemu ibada zinafanyeje? Zina flow, zinatoka. Lakini namba mbili, nafsi ya mwanadamu. Dhambi inaathiri kwa nini nafsi ya mwanadamu? Kwa sababu kwenye nafsi ndipo maamuzi yanatoka. It's where decision come from. Umewahi kumsikia Paulo anasimama anasema, kutaka nataka, kutenda sipati. Maana yake nini? Maamuzi. That personal decision. It's flow from your spirit. Kwa ukiona dhambi inaachiliwa, manake inaenda moja kwa moja kwenye kitu kinachoitwa nini? Nafsi ya mtu, ule uwezo wa kuamua, the ability to decide. Na mwisho kabisa, dhambi ina athari kwenye maisha ya mtu. Kwenye eneo la tatu na la mwisho ni kitu kinachoitwa mwili wa mwanadamu. Ya. Mwili wa mtu ukikamatwa anakuwa mtumwa. Ya. Si ndio tafsiri ya watumwa? A captive is someone who is in a slave. Hebu simama. Unaona huyu mtumishi si yuko sawa hapa? Amen. Haya, nenda mtumishi. Unaona? Umeona nilichokifanya? Okay. Nenda mtumishi, nenda mbele. Baba zenu walifanywa watumwa, sio rohoni, mwilini. Walikutwa wanalimwa, wakaambia haya simama hapo. Wakajidai, wengine wanajidai kutishia, wakapigwa bunduki. Alipoona mwingine amepigwa bunduki, akanyooka mwenyewe, akaweka shingo, akafungwa. Mwili wa mwanadamu ukifungwa, ama tafsiri yake ni nini? Nimesema ni alama ya nini? Utumwa. It's a sign of captivity. Kuna watu wengine ambao adui amefunga miili yao katika kiwango ambacho anawatumikisha kwenye vitu ambavyo kwa kweli wanatamani kuviacha lakini haviwezekani. Kwa mfano ulevi. Kuna mtu anaweza kuwa mtumwa wa kitu kinachoitwa ulevi. They wish to stop it. Wanatamani hata itokee muujiza wowote aache ulevi, lakini kwa sababu ni mtumwa, mwili wake umekamatwa kutumikishwa, hawezi kuacha ulevi kabisa. Mwite kikao, mpeleke sober house, atatoroka tu hadi huko sober, atachimba chini, atatoboa, ataondoka. Wengine ni madawa ya kulevya. Kwa nini? Miili yao imefanywa matumwa. Wengine ni zinaa, they cannot stop it. Oh. Hallelujah. They love God, lakini na miili yao imekamatwa. Tamaa ikiwaka, atafanya chochote. One day nakumbuka, oh my God, sijui nilikuwa na nani. I was preaching somewhere. Na wakati nahubiri nikaanza kukemea mapepo katika jina Yesu, nguvu za giza, achia watu. A lady start to manifest Akaanza kudhihirisha mapepo, na mapepo aliyokuwa anadhihirisha alikuwa ni mapepo ya ngono. She start to behave like she's having sex in the midst of everyone. I don't know. For the first time I meet a circumstance and say, my God, what is this? And I come to realize, baada ya kumfungua na kumweka chini, nikamuuliza ni nini, akaniambia, mtumishi, acha kabisa. Mimi ni binti lakini nanunua wanaume. She can pay even men to sleep with her. Sasa ni rahisi sana kumhukumu, lakini yeye ni mtumwa kwenye mwili wake. She is a slavery, a slave of her own body. Anasema natamani kuacha kabisa, hichi kitu sikitaki, natamani kuacha. Lakini amefungwa katika ulimwengu wa roho, mwili wake umefungwa na anatumikishwa na vitu ambavyo havina maana. Sema amina. Sema amina. Naomba udake hii itakusaidia. Baada ya wokovu, sema baada ya wokovu, lazima ujue namna ya kujinasua katika vifungo hivyo. Lazima ujue namna ya kujinasua kwenye vifungo vinavyohusiana na roho yako na nafsi yako na mwili wako. Nikupe tu siri, wokovu uliopokea umekupa bonus moja tu, ni bonus ya kitu kinachoitwa roho yako. It's your spirit, it's your soul. Na kuanzia kwenye nafsi. Na ndio maana mganga hawezi kuja kuleta matunguri hapa ukamwambia tu, unanisikia vizuri? Rudia sala hii. Amen. Mimi Bwana Yesu, amen. Bwana Yesu, nimekuja kwako, amen. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Tangu siku ya leo, tangu siku ya leo nimeokoka, nimeokoka, nimekufata, nimekufata. Amen. Alafu naambia acha tuchome, umekombolewa. Atakuloga wewe na watoto wako wote. Hivi kuna watu wananisikia kitu nasema? Kwa sababu ni kweli wokovu umeingia, umeshughulika na roho yake, lakini nafsi, my friend, bado imekamatwa mahali. Kaulize mitume wakati wanahubiri, waingia mahali fulani, wakakutana na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Simoni mchawi. Ameshakaa kanisani, lakini nafsi yake bado ina uchawi ndani. Ameshamkiri Yesu, amebatizwa na ubatizo, lakini bado kwenye nafsi kuna uchawi. Akaingia ndani ya kanisa akakaa, na Filipo akaendelea kuhubiri Injili. Maandiko yanasema siku moja mitume waliposikia ya kwamba hao majamaa wamepokea Injili, wakashuka wakaanza kuwekea watu mikono. Receive Holy Spirit. Watu wakaanza rabo shaka reke po rika ka rika pa. Simoni mchawi alipoona akasema, come on, hii ni version mpya. Wakinipa hii nitawaonyesha. Akaenda mitume akamwambia, sikilizeni watu wa Mungu, nina hela hapa. Na nikwambia kwenda na hela ndogo, ni hela kubwa sana. Nina hela hapa, nipeni na waomba sehemu ya hichi mlicho nacho, ili na mimi kila nitakayemwekea mkono na yeye apokee Roho Mtakatifu. Mitume wakamcheki vizuri, wakagundua Filipo amefanikiwa kumuongoza sala ya toba, lakini hajaingia kunasua nafsi yake. Akamwambia, sikiliza, fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe. Sio hela tu, kuna watu unatoa mbele yako wao na hela zao. Ukikataa hela zao ukawaacha wao, bado haupo salama. Anasema pesa yako na ipotelee mbali pamoja na wewe. Anasema maana na kuona u katika kifungo cha uovu na roho yako ipo katika uchungu kama pakanga. Alafu anamwambia, sikiliza, ni heri ungetubia uovu wako, yamkini, sina uhakika kama utasamehewa. Unajua kwa nini anamwambia namna hiyo? Kwa sababu ameshalisumbua kanisa. He had been a trouble for the church for a long time. Now, hii ni neema tu, amekamatwa na macho ya roho. Anasema yamkini Mungu atakusamehe uovu wako huu. Naomba unisikilize vizuri. Tena unaosinzia, yamkini huo usingizi ni alama ya soul tie.
Anasema pesa yako na ipotele mbali pamoja na wewe, kwa sababu wadhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa pesa. Alikubali kuingia ndani ya kanisa, akamkiri Yesu Kristo, lakini bado nafsi yake ipo kwenye kifungo. Do you know, tunao watu wengi wameokoka ndani ya makanisa lakini bado wachawi. They are still with that people. Wachawi kabisa, wanaruka na ungo usiku complete. Hawapendi lakini wachawi. Na hii imejaa kwa makanisa ya kiroho ambayo hayataki deliverance. They don't need deliverance. They don't need it. Na ndio maana unakuta mengi yao ni maskini. The church is poor kuliko unaofikiri. People, they are struggling day and night. No breakthrough. Viti tu vya mbao hivi vya mabenchi vya kugongesha vya 15,000 havihitaji kufunga na kuomba. They can fast 1 year. God open the door. Nikupe tu siri, kuna nguvu kubwa sana katika deliverance. Deliverance inasaidia sana. Ukiona unakutana na mtu ambaye anakosoa kitu kinachoitwa deliverance, kumbuka, ujue umekutana na mtu aliyefungwa yeye mwenyewe. Either is a pastor, is an apostle, is a bishop. The fact you are denying deliverance, that means even yourself you need deliverance. Ni sawa na mume wako unayemuona ana matatizo na hataki wokovu. Mtoto unamuona ana shida kabisa, lakini hataki. Anaamini yeye yuko sawa. So tuna watu wengi ndani ya makanisa ambao katika ulimwengu wa roho nafsi zao zimekamatwa. Wengine wanaishi unafikiri ni wao, lakini they are in what we call a soul tie with their grandmother. Wako pamoja na bibi zao, babu zao. Every day night they sleep, they wanawaota hao. Wala hawajui wafanyeje. A soul tie. Naomba nirudie hii na unitazame usoni. Listen to me. Listen na unitazame usoni. Tunao watu wengi ambao wako ndani ya makanisa ni wachawi. Wengine hata hawajui kwa sababu ya kitu kinachoitwa nafsi zilizokamatwa, a soul tie. Kwa sababu kuna uchawi mwingine ambao unatumikishwa katika ulimwengu wa roho lakini mwilini hujui. Kuna aina mbili za maagent. Agent wa kwanza ni agent ambaye anatumikishwa akijua kabisa. Yaani kwa tafsiri nyingine, akija hapa kanisani anaweza akakaa pale nyuma, kazi yake ni kuloga tu watu walale hapa kanisani. Lakini pia tuna maagent ambao hawajijui, they are known. Hawajijui kabisa. Wanampenda Mungu, wanajitoa mno kwa Mungu. Kama ni mfungo na wao wanafunga. Kama ni sadaka na wao wanatoa. Kama ni utumishi wa kila namna wanatoa. Lakini katika ulimwengu wa roho ni mawakala wa kuzimu. Wamekamatwa, nafsi zao zinatumikishwa bila wao kujua. Nadhani nizungumzie kitu kinachoitwa soul tie. Na hapa nadhani nigusie si tu kwenye vitu vingi ambavyo nategemea nivigusie, ni pamoja na nafsi zilizonaswa kichawi, zinatumikishwa kichawi na zenyewe hazijui. A soul tie. Wanakuwa na maagano na bibi zao, wanakuwa na maagano na babu zao. Kila wakilala wakiamka wako na babu zao. Mwingine ameokoka lakini anaoteshwa usiku dawa za kwenda kutibu watu. Umekutana na watu kama hao? Mimi nimeota kabisa. Yaani dawa ya vidonda vya tumbo ni kitu fulani na kitu fulani. Na anaamka anawaambia ni hivi na hivi na hivi. Umekutana na mganga aliye ndani ya kanisa with a deep revelation from satanic realm. Na wewe hujui. Unajua kwa nini huwa tunawasisitiza sana watu waepuke madawa ya kienyeji? Kwa sababu ya chanzo chake. Where does it come from? It flow from the spirit. Watu wanaoteshwa ndoto. Changanya dawa lile, jani lile, na lile na lile, twanga twanga, sawa, wape, wanywe. Naona ajikuta umeokoka. Nina kichomi. Mimi nilioteshwaga dawa. Nikwambie, Haya, wewe ni mshirika. Na kama ni mshirika, wewe si mshirikina.
Sasa kama ni mshirika na wewe si mshirikina. Watu ni washirikina na wako ndani ya kanisa. Wako hapa na wana vichupa vya dawa kama ugoro. Ni mshirika mshirikina, lakini hana habari. Punga mkono wako namna hii. Nipungie tu, utanielewa leo katika jina la Yesu. A soul tie. Naomba nikutajie, oh my God, our time is up. Muda wetu umeisha. Lakini naomba nikutajie, nafsi ya mwanadamu inaweza kunaswa kwa vitu hivi vitatu au vinne. Moja, urafiki. Urafiki. Urafiki ni kitu cha kuwa nacho makini sana, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamejikuta wako kwenye madhara ya kutisha. Nisikilize, kwa sababu ya urafiki. Na hapa huwa nataka nikukumbushe ya kwamba mwanadamu yote aliye karibu na wewe, kama Mungu hajamleta, uwe na hakika ni shetani kamleta. There is no any neutral man can come around you. Do you know there is what we call the gift of men, right? The gift of men. Now one among of the law that decide the gift of men, it's a law of the spirit. Roho, sheria ya roho. Mtu yoyote unayekutana naye akawa sehemu ya maisha yako, karibu kwenye maisha yako kama msaada, you just know, kama si Mungu amemleta, ni shetani amemleta. Na kazi ikiwa ni ya Mungu ni kukusaidia hatima yako ufike pale Mungu anapotaka, na kama ni ya shetani ni kukwamisha hatima yako usifike pale Mungu anapotaka. Sasa unakutana mtu wa namna hii, hujajiuliza maswali kama ni Mungu kamleta au ni shetani. Mnaingia kwenye ule urafiki kama urafiki wa Daudi na Yonathani. Ule ni urafiki wa kiagano. Biblia inasema Yonathani akampenda Daudi kama nafsi yake, kama alivyo yeye mwenyewe. Hapa kwenye urafiki huwa kuna maagano mengi. Maagano, yes. Unajua nyie wengi mnafikiri maagano ni mpaka ukae useme leo tunaagana, tunaagana. Tunaagana, tunaagana. Tunakubaliana. Nisikilize, maagano ni zaidi ya kukaa na kusema tunaagana, tunaagana. Maagano yanafungwa kwa maneno. There are covenant you initiate by words. Ndio maana kuna watu mko hapa ambao kuna marafiki mmepoteza nao tangu la kwanza chekechea, and until now you are still dreaming them. A soul tie. You are still remember, they are still, you still remember them. Wako bado sehemu ya maisha yako. You are in what we call a soul tie. Maagano hayafungamanishwi kwa kusema sasa njoo kaa hapa tunakubaliana. Haya, kunywa damu yangu na mimi damu yako. Tangu leo hatutaachana. Hayo ni maagano ya matured people. There are foundational of what we call covenant. One among of foundation of covenant is words. Ni watu wangapi uliwaambia ya kwamba nitakuwa na wewe mpaka nife? That's a covenant. I will be with you forever. Hata itokee nini, sitaka nikuache. Huu ni mwaka wa 15 huko huku. Lakini maagano uliofungana nayo yanakushika hapo nyuma. Yanasema mwaya, uliachana mwilini lakini rohoni tupo. Unataka niseme foundation zingine za kimaagano? One, nimesema words, maneno ni agano, it's a covenant. Na ndio maana usio mwepesi wa kuropoka ropoka vitu ambavyo hujui kesho yake ni nini. Unajua nyinyi mnacheka kwa sababu hamjui uhalisia wa ulimwengu wa roho. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe, umekamatwa kwa maneno ya ndimi zako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu maneno ni sehemu ya agano. Words are the foundations of what we call covenant. Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya. Mwanadamu imara ni mwanadamu anayejua kutumia kinywa chake. How do you know to use your mouth effectively? Urafiki unaoingiza watu kwenye maagano yanayowapeleka kwenye soul tie. Moja nimesema ni nini? Kupitia maneno, words. Iwe ni wa uchumba, iwe ni wa nini. Kuna watu mko kwenye ndoa, ndoa zenu zina hengi hivi mpaka umekaa mahali unasema huyu mwanaume yamkini hakuwa wa kwangu. Sio kwamba hakuwa wa kwako. You have a problem somewhere. Kuna watu wako kwenye mahusiano yana hang namna hii, wanasema Mungu tusaidie, tunatokaje hapa? Hamna kutoka. Soul tie, you are in a soul tie. Urafiki unaoingia agano kwa maneno, angalia sana. Kuna watu wengi wameingia kwenye kitu kinachoitwa a soul tie kwa sababu ya kitu kinachoitwa urafiki ulioambatana maagano ya maneno. So urafiki kwa njia ya maneno unaokuingiza kwenye maagano yanayofikisha nafsi yako inakuwa kwenye kitu kinachoitwa a soul tie. Okay, urafiki kwa njia ya zawadi. Zawadi ni moja ya njia ya kumuingiza mtu kwenye maagano. Najua unapenda zawadi na umeshazipokea nyingi. Zingine ulizipokea ingawa unasema simpendi, lakini zawadi zake nitakula. Haleluya. Ukafikiri umemescape. Kupokea zawadi yake ni kumpokea yeye. Kama Mungu akipokea sadaka yako amekupokea wewe. You just know. Kupokea vitu vya watu usiowakubali ni sawa na kuwapokea wao. Najua unielewi, nisikilize. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo utakuta mahali ambapo Mungu analikemea kanisa fulani, anasema mlitiwa unajisi kwa Balaamu, maana Balaamu aliwachukua akawapeleka kwenye karamu, wakapewa pilau wakala, tangu siku hiyo wakawa wazinzi. Let us read the scripture. Let us read the scripture. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Lakini nayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya nani? Ya Balaamu. Yeye aliyewafundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Hii ukijua namna hii hutakuwa unapenda tu kupokea vitu vya watu. Do you know how many ministries, huduma ngapi zimeharibiwa kwa sababu ya kupokea zawadi? Kuzimu na yenyewe inakaa chini nasema hatuwezi kumpata huyu mpaka tumtengenezee zawadi. Unaamka tu asubuhi watu wanakuja wamejipanga ofisini kwako, wanasema tumeamua tukuletee zawadi leo. Unasema it's fine. Hey, na wewe huwezi kukataa, unapokea mbele zao. You take it. Hey, jamani, jamani mna upendo, mnanipenda. Kumbe katikati yao ni mawakala wa kuzimu. Mwaka jana mtu mmoja alikuja ofisini kwangu akaniambia, Evangelist, kulikuwa kuna kazi fulani inaendelea ofisini kwangu. Na huyu mtu anasema alipangiwa shule fulani kwenda kufundisha kama mwalimu, na alikuwa anatoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Kesho ndo anaingia kazini, usiku akaota ndoto. Anaingia kwenye ile ofisi, lakini watu wanampokea, wanamkabidhi vitu, wanamwambia hapa huwezi kuishi kama hujaungana pamoja na sisi. We have to join so we can be together. So you have to lazima upokee vitu vyetu. Na wanamwambia kabisa kwenye ndoto, kesho pia tutakwambia kuna mchango wa kuchangia. You need to join us if you need to be serious in this office. Akashuka kwenye ile ndoto, wana debate, sipokei napokea, sipokei napokea, sipokei napokea. Alipofika ofisini kwa mara ya kwanza, walimu wenzake wanampokea. Katikati walimu wenzake wanamwambia kuna kamati ndogo itakuita, kuna makubaliano tunataka tufanye. Wakaanza kumpa hints, za ofisi yao. Kumbe katikati ya wale walimu kuna walimu ambao wengine pia wana waganga wao. Nafsi zinakamatwa kwa njia ya kitu kinachoitwa urafiki. Na nataka niwaambie, ajenda za adui ni za hatari mno. Kuna sana kuangalia namna hii, anasema uko serious na maombi, uko serious na mifungo, utaki upumbavu, utaki ujinga, will brought someone as a friend, wa kike au wa kiume. Kama ni mwanamke, anaweza kuleta mwanamke mwenzako, mkakaa karibu kabisa, mkawa mnashirikishana mambo mawili matatu, akaanza kukupa. Niliwahi kuwapa ushuhuda wa dada mmoja ambaye alikuja pale Boma Ng'ombe. Kanisa ndo tumeanza, lina miaka, lina mwaka kama mwaka na nusu, wameshakutanika washirika kama 15, tunakutana tunaabudu pale. Alafu yule dada akatokea Musoma akaja. Alipokuja akaingia ndani ya kanisa, na ule maagenti mara nyingi huwa wana vierere. Saa zingine unajua ukiona mtu ambaye hana haya ya uso, kaa naye makini sana. Hawajanielewa nilichosema hawa watu. Hivi wangapi wananielewa kitu nasema? Umekutana na watu ambao hawana haya ya uso. Mbona hamuitiki au ndo wewe? Hawana haya ya uso. Wale watu wasioheshimu mipaka. It's a sign you have problem in your spirit. Yaani kibinadamu kuna namna ukikaa mahali katikati ya watu unaambia hebu tulia. Hakuna anayekushauri, lakini we mwenyewe uko huko ndani unashughulishwa, tulia. Lakini kuna viwatu utavikuta hivyo vimeshafika hadi wapi? Havina aibu. Hasa huyu dada akaja akaingia kanisani, kwanza akajipa ushemasi mwenyewe. Immediately kashakuwa shemasi, sema amina. Mimi ndo nilikuwa napangaga mabenchi ya kanisa naenda kufuta. Na naamka labda saa 1 na wahi kanisani naenda kufuta mabenchi. Sasa hivi nikija nakuta mabenchi yote yamefutwa. Lakini tukikaa kwenye hayo mabenchi hatuelewi. Sema amina. Mama mchungaji Esther alikuwa anahubiri, tunamwangalia tu hivi. Wiki ya kwanza, wiki ya pili tuko kwenye maombi, Mungu akatuonyesha kitu cha ajabu sana ule dada alifanya. Alichokifanya haraka, akaenda karibu na ile cabinet ya mchungaji, spiritual company ya mchungaji, wale wazee wa kanisa. Akaenda kwa mama mmoja akafanya partner. Yaani mtu anakuwa partner wako mpaka chumba unacholala na mume wako unamuingiza. Can you imagine? Chakula anachokula mume wako wewe ndo unampa nafasi apike. Wewe umeshalogwa. You are in a serious hutanielewa leo. Wewe sikunielewa leo. Ni mpaka siku nasema Yeruae. That's the day you understand what I'm telling you. Hiyo siku ndo utanielewa ninachosema nini. That lady akaingia, anaingia mpaka chumbani kwa hao watu. Yeye ndo anadeki huko cha watu. You can imagine. Yule mzee wa kanisa akashikwa moyo wake katika kiwango ambacho wakawa mamoja. Unajua mamoja? Mamoja. Wanaingia kanisani pamoja, watoka pamoja. Ibada ikiisha wanadiskasi mambo ya kanisa pamoja, wanamaliza pamoja. Wanaanza kumzungumzia mchungaji pamoja. Siku moja akaenda akanunua carpet. Ana aibu huyu dada, maajenti wote hawana haya ya uso, maana wametumwa kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu. Akawahi madhabahuni akalitandika, halijawekwa wakfu, halijatakaswa. Siku ukifanya hapa Goba nitakukimbiza mpaka kwenye ukoo wako. Haleluya. Akanunua kapeti akaenda akalitandika eti madhabahuni, surprise. Akaliacha. Tukiwa nyumbani ni saa 2 asubuhi tunaomba. Mungu akafungua macho ya rohoni ya mchungaji akasema, ninaona kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kimewekwa madhabahuni. We need to go and remove it. Tunaenda ibadani asubuhi. Tunafika ibadani tunakuta kapeti jipya limetandikwa. Aliyelitoa ni huyu mchungaji hapa. Nusu afe, muulizeni hata wapi. Mchungaji akamuelekeza, nenda kalitoe hilo carpet, ulichome moto. Na masharti yake ni moshi wa lile carpet lisikurudie. Bahati mbaya sehemu ya moshi yakamuingilia. What saved him? It was prayer. Tulipoliondoa ile kapeti madhabahuni, yule dada akainua vita.
Akaenda kwa ule mzee wa kanisa. Eti mchungaji ameondoa kapeti langu madhabahuni. Mchungaji anajidai anamsikiliza Roho Mtakatifu. Mzee wa kanisa akamuunga mkono. That's how they broke the church in pieces. Kutoka watu 15 mpaka wakarudi watu 4. Hilo kanisa limepona mbele za Mungu. Nataka nikwambie ni miaka 4 iliyopita ndo watu wameanza kuongezeka ndani ya kanisa. Maagent. She bring the church pass pa. Yule mzee wa kanisa kwanza, yule mzee wa kanisa, kanisa alikuwa nyumbani kwake. Akaacha kanisa. Liko kwake. Najua unacheka. Mungu akusaidie nguvu hizi zisikupate. Akaacha kanisa kabisa. Wiki ya kwanza tunaenda tunaimba mapambio pale, tunashangaa atokei. Yeye ndo alikuwa anatuongoza sana, anaongoza ibada, alikuwa anapenda kuimba tenzi sana. Mimi niko pale naona, ndio maana mimi nilikuwa nakataa uchungaji kabisa. Watu wanaumiza, hawaogopi hata wako wanakutia moyo. The great support you can give a man of God is your availability. If you can never be available, go. Usije ukamtia mtumishi wa Mungu tuko pamoja wakati hauonekani. Ibada ya kanisani haupo, ibada zizi hupo. Hii kila chochote ukiwa na matatizo ndo unatokea. Man of God, say something. Go and die in Jesus name. Mwambie jirani yako zawadi pekee utampa mtumishi wa Mungu ni kuwepo. Na sio mimi nasema, wakati Yesu anaachwa na mitume wote, kundi kubwa linaondoka, akawageukia mitume wake akawaambia, na nyinyi mnataka kuondoka? Petro akamwambiaje? Tuende kwa nani wakati kwako kuna maneno ya uzima? The only gift you can give a man of God is your availability. When he is right, be available. When he is wrong, be available. Pray for a man of God. Unaona hii mikono mliopiga hapo mnashangaa. Ai! Do you know kuna watu wachungaji wao walipoanza kupigwa vita na wao wakasema, sizitaki mbivu hizi. Na nikupe tu siri, tuko kwenye nyakati za mwisho na nakuahidi hivi na unisikilize leo hapa. Nyakati tulizonazo sasa, kila mtumishi wa Mungu genuine lazima atashambuliwa. I'm telling you. I'm telling you. Kuzimu yuko kwenye mkakati maalum kwa sababu anasema tutapiga mchungaji, kondoo atatawanyika. If your faith is in a man of God, imani yako ikiwa iko kwa mtumishi wa Mungu na haijakitwa vizuri katika Kristo Yesu Bwana, every man of God will be shaken. Ili wale watu ambao wana imani kwa watu zaidi ya kuwa na Mungu wataharibikiwa. Angalia kitu wamefanya kwa TD Jakes, ndio utanielewa ninachosema. A great evangelist who was preaching, watu wengi amewa-inspire. Right now he says he's a gay. Okay, unaweza wewe ni usikie mimi ni shoga, utakuja kwenye kanisa langu? Hapana, eh? Umesikia? They say no. Sasa, they say ni gay, he's a gay now. Everywhere. Na wakaunganisha picha za kutosha against the man. Mpinga Kristo yuko tayari kulishughulikia kanisa. Habarikiwe tu alikuwa na mke mwenye ufahamu. Kuna vita ukipita kama ulioa shida. Yaani nyumbani kwako kwenyewe kuna moto na mtaani kuna moto. Sijui utaenda kujinyonga. Ndio maana unasikia mchungaji Dodoma kule kajitundika askofu. Askofu na msalaba wake, sema amina. Akaenda akajiweka namna hii akafa, wakamzika. Unacheza. Hawakuishia hapo. Wiki iliyopita nilikuwa naona wanavyoendesha kampeni pale Uganda, kinyume na mtu anaitwa, who is this man of God? Kayanja, Robert Kayanja. A great man of revival, anointed with what we call Ben, what was it? In the Hosa. And now they spread another bad news. Naye ni gay.
Anafanyia vitoto, anawaharibu watoto. Will you go to that church? You say no. And if you repeat no, you have a problem. Kwa sababu hao watu wameandaliwa maalum for that mission. Angalia documentary iliyotoka. Either it's wrong or it's right. This is my question. Inajenga namna gani? Inabomoa namna gani? Hey, Joshua, do this, do this, do this. Na Wakristo wengine Mungu kabisa sema ndio, expose them. Expose them. It's fine. Expose them. It's fine. Nikuulize swali, inajenga namna gani? Inabomoa namna gani? How many people have been led to Christ because of this man? And how many people will quit the faith of Christianity? Sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, naomba unisikilize na unisikilize vizuri, utasikia watu wanasema I'm proud to be a Muslim. Am I right? Am I right or wrong? The gospel of Muslim is now spread more than what you call Christianity. Alafu Mkristo tunayemtengeneza hapa ndio huyo anasinzia. Mungu wangu. Shetani pia atapanda watumishi wa uongo. Sasa hivi angalia sana watu unaoangalia. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akaniambia, aliongea pointi ya msingi sana. Akasema kuna aina tatu za vichaa. Amen. Kichaa wa kwanza ni kichaa ambaye hana nguo au unaona barabarani. This is a great man of God. Alafu aina ya pili ni kichaa ambaye anaongea vitu ambavyo vimeharibika. Alafu aina ya tatu ambayo ni mbaya zaidi ni kichaa anayemsikiliza kichaa. Haleluya. Yeah. Nikasema hii ninaipenda hii. Maana nimekuwa nazungumza sana kwa habari ya kichaa wa kiroho, right? Yeah. Kumbe kuna saa kuna vichaa ambao wanasikiliza vichaa. Kama wewe unafikiri unasikiliza watu ambao wameharibikiwa, kumbe na wewe ni kichaa tayari. You are even a mad and you don't know. So kuna watu ambao ni wengine usiwasikilize by enemies. No matter how popular they are, don't involve yourself with them. For the sake of your faith, be sensitive. Don't listen them. Kwamba tuna vichaa ambao na wewe ni wanaosikiliza vichaa. Leo nimesimama hapa kwenye madhabahu. I'm telling you, church, we are going to have a serious prayer point tonight. Hizo amina sio za Yesu. We are going to deal with what we call a soul tie. Moja wapo nimesema inakuja kwa njia nini? Urafiki, friendship. Wa kawaida tu, yaweza kuwa ni rafiki kwa rafiki. Yaweza kawa ni nani na nani, mfanyakazi mwenzako kwa mfanyakazi mwenzako. Hata wewe soul tie. Namba mbili, soul tie unaweza kuja kwa njia ya pili ya kitu kinachoitwa madhabahu, altars. Kuna watu ambao wamejikuta nafsi zao zimekamatwa kwenye madhabahu, na hasa ikiwa hizi madhabahu si za Mungu. Nilikuwa nafundisha watumishi wiki iliyopita, nikawaambia kuna aina tatu ama nne za watumishi wa Mungu. One, ni watumishi wa Mungu ambao ni wakati kabisa, watumishi wanaotumia nguvu za giza typical, na wapo kila mahali, hata Dar es Salaam wapo. They use evil power to deceive the church. Their miracles is not genuine from God. Their ministry is not genuine from God. You go and you join that altar, you are in a soul tie. You give your offering to that altar, you are in a soul tie. Ndio maana kuna watu wengi hawawezi kutulia makanisani. Wanakaa ni kama wale watu ambao wanahama vichaka, sema amina. Hawataki hawa Tanzania. Labda nikatafute. They cannot, hawezi kutulia mahali pamoja. Sitasahau binti mmoja yuko hapa tena, aliniandikia message siku moja akaniambia, nimeota usiku wa leo kanisa nilotoka ni kanisa natolewa kwenye kanisa hilo ni kama ninatolewa kwenye manyasi na matope.
You can imagine. And the ministry is broad in Dar es Salaam. Lakini siri ya madhabahu ni nini? Kuna watu wengi nafsi zao zimekamatwa kwa sababu ya madhabahu walizozifungamanisha. Na nikupe siri, madhabahu si kwenda. Madhabahu wakati mwingine ni sadaka. Muulize jirani yako, wewe unatoa sadaka au mchango? Kuna mtu mwingine anasema mimi sijawahi kwenda lakini natoaga tu huko. Kutoa ni kujiunganisha. It's a connection. Biblia inasema mahali moyo wako ulipo ndiko na nafsi yako ilipo. Kama hiyo madhabahu sio ya Mungu, an occultic ministry, you are under a cage, so tight. Wangapi wananielewa kitu nasema? Kuna watu hapa ambao lazima tuwakomboe kwenye kitu kinachoitwa a soul tie na madhabahu mlizojifungamanisha nazo. Huu ujumbe mimi nilitamani sana watu wakae hivi wanisikilize. Baada nyingine naona shingo zingine zimekaa hivi, zingine zimekaa. Hebu nyoosha shingo yako nisikilize. Usifikiri utaomba vizuri kama utanielewa hapa. Hauwezi kuomba vizuri. Huwezi kuomba. Wewe ndio utakuwa unafanya sasa ile hivi. Yesu, be no problem. A soul tie. Ama madhabahu zingine ambazo zilianza na Mungu vizuri zikaharibikia katikati na watu waliweka roho zao hapo, they are in a soul tie now. It's until they know how to deliver themselves from that what we call a soul tie. Madhabahu. Huh?
Imewahi nitokea, evangelist. Nienda kuhubiri mahala, mhubiri akasema umevunja vitu vyangu nilivyoweka madhabahuni.
He is an evangelist. He preached all over the nations. Eh?
Akasema umeharibu vitu vyangu. Kwanza siku ya kwanza tu, siku ya pili akakimbia. Wiki nzima niko peke yangu, yeye ameenda sehemu nyingine.
Mchungaji ameacha kanisa. I can give you a testimony where I was hearing a testimony. Madhabahu iliyowekwa kwa vichwa saba vya watu. Yes, vichwa saba imesimamishwa pale. You go there, you worship there, you give offerings. Now how you can notice those occultic ministry is when they cannot lead people to Christ. They always talk about prosperity. Wanazungumza kwa habari ya baraka, kutoboa, kufanyeje, kufanyeje, lakini hawawezi kukuleta kwenye maisha na mahusiano na Mungu. You just know you are joined occultic. Umejiunga kwenye madhabahu za giza. Kanisa halina maana kama aliwageuzi wenye dhambi wakamfuata Mungu. Hata kama mko 5,000 halina maana. Mmekusanyika wahuni. That's the first group of ministers. Another group is the fake ministers. Fake. They are fake. Hawajaitwa na Mungu. Waliamua wajiite wenyewe, sema amina. They are helpers of God. Amen. Kazi yao ni kutengeneza nyoka wa shaba. Kama muujiza upo, sisi tutakutengenezea muujiza. Ya wanakuspeculate alafu wanakutabiria baadaye. Utatoa kila ulicho nacho. Niliwaambia wale watu, kuna watu walikuja ofisini kwangu analia machozi, anasema alienda kwenye madhabahu fulani, wakaja akasema tunakutumia watu wakuja kuomba, wamevaa manguo ya kikuhani, sijui manguo ya nini, wakaja wakaingia kwenye maombi. Wakati wanaomba akashangaa wanatupa kitu chini ya sofa. Na wakaendelea kuomba, wakaendelea kuomba. Yeye amewaona lakini hajajua, hawajajua kama wamemuona. Baadaye akamwambia Roho wa Mungu anambia kuna kitu kwenye hii sofa chini. Haya, vuteni haraka, vuteni haraka. Huku wanatetemeka moto, wanavuta namna hiyo, wanatoa irizi. Hiki ndo kimekufunga miaka 20 iliyopita. Nyumba umehamia wiki iliyopita. Akawaambia nyinyi matapeli, akawakimbiza. That's how. Na huyo dada hakuwahi kuamini wokovu tena. Is until I meet that lady. Kuna watu leo ukiwaambia kwa habari ya huduma ya unabii, they will never believe because of the compromise na uongo waliokutana nao. Lakini haiondoi kwamba Mungu anasema. Haiondoi kwamba Mungu anafunua. God is still revealing things. Bado anasema, bado anaonyesha, na alisema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu Usiyoyajua. I have a confidence to tell you that God is still speaking today. Bado Mungu anaongea hata leo. Haijalishi umekuwa deceived namna gani na umekutana na nini. Orabashakarabosika ya mahato. Hujakutana naye tu saa ameamua kusema. Tofauti yake ni kwamba haongei kwa matakwa ya watu. Biblia inasema unabii haukutajwa kwa matakwa ya watu, bali watu waliwasema yale waliovuviwa na Roho Mtakatifu. Punga mikono yako namna hii kama unanielewa kitu nasema. So kuna watu ambao wamefungamanishwa na madhabahu. Binti yangu mmoja aliniambia siku moja amelala kwenye ndoto, akaona mmoja kati ya mtumishi anamtokea kwenye maono, anamwambia usiponifuata wewe utakaufunguke. Lakini akinisikiliza kwenye mafundisho, anaangalia na doctrine ya yule mtu, anagundua he is not of Christ. Anamwambia mimi nitakuelekeza namna ya kutoka. The moment we start to pray, it was a deceiving spirit. Nadhani kuonyeshe namna ambavyo unaweza kujikuta roho yako imekamatwa. You are in what we call a soul tie because of those altars you are connecting yourself, either knowingly or unknowingly. Kama kuna mtu ananielewa na aseme amina. Kama unanielewa sema amen. So kwa njia ya madhabahu. Namba 3, kuna watu wanaingia, oh my time is up na nimekaribia kumaliza. Kuna watu wanaingia kwenye kitu kinachoitwa a soul tie kwa sababu ya kitu kinachoitwa undugu. Ya undugu. Samueli wa pili sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaona habari ya Amnoni na Tamari. Hawa ni ndugu, lakini mmoja akaanza kusikia ndani ya moyo wake kufungamanishwa, alignment, a certain spiritual alignment na ndugu yake, na akaingia akambaka ndugu yake, ikawa ni laana mbaya kwa ndugu yake. Na hapa ni acha niseme tu hapa, na hii inakaziwa na vitu vingi sana, inakaziwa pia na majina ya kurithi, inherited names. Naomba unisikilize vizuri. Kuna watu mko hapa mna soul tie na marehemu walishakufa, lakini wewe unawakilisha duniani mpaka leo kwa sababu ya jina walilokupa. Mwantumu kashakufa, lakini Mwantumu uliye hai ni wewe. You are in a soul tie. Subira alishakufa, lakini wewe unamwakilisha hapa chini ya jua. Umeokoka kweli, lakini hujajua namna ya kushughulika nguvu iliyo katika jina iliyofungamanishwa, inayokusababisha utembee kwenye kitu kinachoitwa a soul tie. Dada mmoja alikuwa anamuomba Mungu sana ampe mume. Kila mwanaume akimchumbia mahusiano yanaharibika. Na huwa yanaharibikaje? Wanaondoka kimya kimya, wala hawaagi. Nisikilize. She's very genuine, loving God. Wanaanza mahusiano leo, hey, anapeleka hadi kwa mchungaji. Baada ya hapo jamaa anaamua kukaa kimya. Wengine wanaamua wahame kabisa na kanisa. They shift the church. Hawaagi. Sasa akaanza kuingia kwenye maombi. God, what this? Ameokoka lakini hakuwahi kushughulikia kitu kinachoitwa kunasuliwa kwa nafsi na hivi vifungo vya mwilini. Usiku akaota anatembea kama bibi na ana sura ya bibi yake. Ile ikamsumbua, akaenda kwa mchungaji akamwambia mchungaji, mimi nimeshangaa naota ninatembea kama bibi na na sura ya bibi yangu. Mchungaji akamwambia unatakiwa ukombozi, unaitwa nani? Akataja jina la bibi yake. Anaishi yeye lakini anaiwakilisha nafsi ya mtu mwingine chini ya jua. A soul tie. After deliverance now, mahusiano yaliyofuata yakapeleka kwenye ndoa na wana watoto na ni watumishi wa Mungu. A soul tie. Mwisho kabisa, a soul tie Kunaswa kwa nafsi kwa kitu kinachoitwa zinaa. Hapo sasa. Bwana asifiwe. Sema zinaa. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 16. Ikiwa kuna vitu unaviepuka duniani, epuka kitu kinachoitwa zinaa. Na maanisha zinaa kabla ya ndoa na zinaa baada ya ndoa. Unanisikia kitu nasema? Wakorinto wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 16, Biblia inasema nini? Hebu soma hapo haraka. I'm about to finish.
16 anasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
If you find a prostitute and you sleep with a prostitute, you are together with the prostitute. Sasa sikiliza, usione tu unamuona mwanaume kwamba anaweza kulala na kahaba. If you can sleep with men, that means you connect yourself. You are bound what we call a soul tie. Leo hii kuna ndoa zina shida kwa sababu ya kitu tunachokiita a soul tie. Sasa huyu mume wangu ana ladha ya yule mwanaume, a soul tie. Huyu mke wangu ana ladha ya yule mwanamke, a soul tie. Umekamatwa bila we kujua. Anasema aliyelala na kahaba ameunganishwa na kahaba. You are in what we call a soul tie. Sasa shida si tu kahaba, yeyote ambaye unalala naye kabla ya ndoa, hata baada ya ndoa, kimahusiano, huyu mtu katika ulimwengu wa roho, you are connected with a man. Now, kumbuka nimekwambia wokovu unashughulikia kitu cha kwanza kinachoitwa nini? Roho, nafsi na mwili. Ni wajibu wako na wajibu wa Mungu. Aliyefungamanishwa na kahaba amekuwa mwili mmoja na kahaba. Kuna watu leo wanalia, wanasema ndoa zetu zina shida, na hawajui ya kwamba walipita safari nyingi sana mpaka wakutana na huyo mkibosho. Walipita safari nyingi sana mpaka wakutana na huyo msukuma. Walipita, wameokoka ndiyo, lakini ndani ya hata kwenye makanisa ya kiroho watu wanaanguka kila siku, si wanalala ovyo kila siku. Hawataki hao watu, niishie hapo. Why? Because of what we call a soul tie. Ile spirit imewafuata hadi ndani ya makanisa. Ile roho imewafuata hadi ndani ya makanisa, na hawana habari, maskini ya Mungu. Wao wanachoangalia sema huyu mwanaume ni kama mnyama tu, yaani ni mnyama, huyu mke ni mnyama. Mmetoka wapi mpaka mkakutana? Yeye katoka safari nyingi za kapita kwingi na mmeokoka na hamjalishughulikia. Na wewe na umepita kwingi, mmeokoka na hamjalishughulikia. Mnakutana hapo katikati, roho zenu zimekamatwa, mmefungamanishwa kutoka huko mlipotoka, mnafikiri mtaongea kitu kimoja. Is until we deal with what we call a spiritual a soul tie. Mbona mnanionea aibu? Mniangalie usoni. Na hasa pale ambapo unashindwa kujizuia na unashindwa kuacha. Kuna watu ambao wako kwenye utumwa wa ngono, they cannot stop themselves. They are slaves. Yani hata akiwa ameokoka hivi hivi, mtu anaweza kumwambia njoo, na anaenda yeye mwenyewe kama mbuzi. Am I communicating with people here? You go yourself. Yourself say, no, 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 no. But umeokoka, hamna shida. Hamna shida. You are in a slavery. You are in what we call a soul tie. Hujasikia mtu anasema huyu hawezi kuniacha huyu. Eh? Nye watu. Haya yanatokeaga Masama, sio huku. Bwana asifiwe sana. Yanatokea kule Upare, Sio Dar es Salaam, hayo mambo hayapo. Unajua si watu wanasema huyu hawezi kuniacha, ataenda kote lakini hapa atarudi. Eh? Ah, hili neno sio kwamba mlielewi, yamkini wengine ndio wahusika hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu inaitwa soul tie. Nafsi yake imeshikwa, nafsi yake imekamatwa. Biblia inasema hatoki huko mpaka amelipa senti ya mwisho. Lakini nataka nikwambie leo, uwe ulikamatwa kirafiki, uwe ulikamatwa kindugu, ulikamatwa kwa zinaa, ulikamatwa kwa chochote, utakuwa huru katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. The only soul tie we believe and we appreciate it and I advise you for you to have it is a soul tie with Christ. Anasema atakayeniamini mimi, mimi pamoja na Baba tutakuja kwake, tutakaa ndani yake na tutafanya makao pamoja na yeye. That's a soul tie. Hallelujah. Ni mahali ambapo miguu yako ni miguu yake, mikono yako ni mikono yake, njia zako ni njia zake. A soul tie with Christ. Haya boshaka. I am a soldier. Stand up, stand up, stand up, stand up.
I am the presence of God.
Alema.
I am His
Atmosphere.
Everywhere I enter,
Jesus Christ is here. I am.
I am the presence of God.
I am His atmosphere. Everywhere I enter. Nyie mnaotoka mhakikishe mnarudi haraka.
Is here.
I am.
I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is here.
You can shout it louder. I am a presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is here. Can you sing it?
I am the presence of God.
I am His atmosphere. I cannot hear you.
Everywhere I enter,
Jesus Christ is here. Can you hurry up, hurry up, hurry up?
I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is here. I am the presence. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is here. I am the presence. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is here. I am the presence of God. I am His atmosphere.
Everywhere I enter, Jesus Christ is here.
I
am a presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is here.
I am the presence. I am the presence of God. I am His atmosphere.
Everywhere I enter, Jesus Christ is here. Can you shout, shout? I am a presence of God. I am His atmosphere. We are going as an army. Tunaenda kama jeshi.
Jesus Christ is here. I am the presence of
I am a presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is here. I am a presence of God. I am His atmosphere.
Come front. Come here. The presence of God. Panda hapa juu.
Everywhere I am,
Everywhere I enter, Jesus Christ is here.
Jesus, I am the
I am a presence of God. I am His atmosphere.
everywhere I am, Jesus Christ,
Everywhere I enter, Jesus Christ is here.
I am the presence.
I am the presence of God.
I am His atmosphere.
I am His atmosphere.
Everywhere I am, Jesus Christ is.
Everywhere I enter, Jesus Christ is here.
I am the presence.
I am the presence of God.
I am,
I am His atmosphere.
everywhere I am, Jesus Christ is.
Everywhere I enter, Jesus Christ is here.
I am the presence.
I am the presence of God.
I am
I am His atmosphere.
everywhere I am.
Everywhere I enter, Jesus Christ is here.
Jesus Christ is. I am the presence.
I am the presence of God. I am His atmosphere.
Everywhere I enter, Jesus Christ is.
Everywhere I enter, Jesus Christ is here.
I am the presence.
I am the presence of God.
I am
I am His atmosphere.
everywhere I enter.
Everywhere